Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yameanza kuonekana this time around, na kitu ambacho amekifanya Kajala ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana washangae, waone kama vile labda kuna vitu ambavyo sasa hivi Kajala anavipitia, ambapo pia vile vile watu wengi sana wameihusisha hii moja kwa moja na kwamba amemmisi Harmonize, kwa sababu sio kitu cha kawaida kabisa kwa Kajala kufanya vitu kama hivi, na kuna watu wameenda mbali wakihisi kwamba labda kuna uwezekano kwamba ni upwiru au labda Kajala alikuwa amelewa, yani safari hii labda yeye Kajala ndiye ambaye amelewa. Kwa hiyo bwana, hii ni kutokana na hii post yenyewe, the way ambavyo ameiweka, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Kajala ni mtu aina gani, ni mtu fulani hivi ambaye ni kama mwanamama ambaye anajiheshimu sana, na kuweka vitu kama hivi hususan kwenye story yake ya Snapchat ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa na kushtushwa kidogo kwamba dhumuni, nia na sababu ya yeye kufanya hivi ilikuwa ni nini hasa. So hii bwana ni moja kati ya clip ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni kwa siku hii ya leo. Ni kwamba ukipita Instagram bwana utakutana na hizi video nyingi sana zikiwa zinamhusu Kajala kuhusiana na Snapchat ambayo ameipost katika kurasa wake huko Snapchat, lakini wadau bwana wameenda huko wamerecord na imekuja kusambaa huko Instagram. So kuna page tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho Kajala amekifanya. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Kajala ameposti kipande cha video kikionyesha watu wakiwa wanafanya mapenzi huko katika ukurasa wake wa Snapchat. Page nyingine ameandika kwamba Kajala ameposti kipande cha video kikionyesha watu wakiwa wanafanya tendo la ndoa. Umeona bwana? So ni kama kioja fulani hivi, watu wameona kama vile ni kihoja kitu ambacho amekifanya Kajala. Okay, kuna mwingine hapa amekuja ameposti, kuna page hapa imeposti akaandika kwamba bwana, kiukweli hebu nendeni kwenye Snapchat ya Kajala mje mtuambie mmeona kitu gani. Alafu akaandika kwamba nendeni alafu mje mtuambie kwenye comment hapo chini mlichokiona Kajala siku hizi. Haya bwana, Kajala siku hizi anaonekana na upwiru sana kiasi kwamba ameposti vitu vya ajabu kidogo ambavyo sio vya kawaida katika kurasa wake wa Snapchat. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, video aliyoiposti Kajala kwenye akaunti yake ya Snapchat leo ni maajabu kwa kweli. So ndo hivyo nilivyokuambia kwamba ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana washangae na kuona kwamba ni kitu fulani hivi cha tofauti. Kama tunavyomfahamu Kajala, tunafahamu kwamba ni mwanamke fulani hivi yuko very decent, ni mwanamke ambaye wa class fulani hivi, anaonekanaga kwamba ni mtu ambaye hanaga kabisa mambo haya. Sasa kitu ambacho amekiposti hapa bwana ni vitu ambavyo tumeshavizoea. Angeposti mtu kama Harmonize, watu wasingeshangaa, wangejua kwamba ni kijana fulani hivi ambaye huaga na vitu kama hivi vya ajabu ajabu. Lakini kwa mtu kama Kajala kuposti vitu kama hivi, kwa sababu Kajala sana sana tumeshamzoea ni mtu ambaye anapostigi labda ni brand deals, anaposti video ambazo yeye akiwa anafanya mazoezi, anaposti motivation speakers zile, umeona zile motivation quotes ndio huaga anaziposti sana katika mitandao yake ya kijamii. Lakini kuposti video ya watu wakiwa wanafanya ngono ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Yaani watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kuhusiana na hili jambo ambalo bibie amelifanya. Lakini ukiachana na hilo, comment sasa ndio kitu ambacho kimefanya hii issue imekuwa viral zaidi, kutokana na kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hiki ambacho bibie Kajala bwana amekifanya, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Kajala bwana sio kawaida yake. Ikiwa watu wengi sana wameanza kuhusisha hili swala na Harmonize Konde Boy, wakiwa wanadai kwamba bwana Kajala anaonekana na upwiru au kwa namna moja au nyingine amemiss baadhi ya vitu, na ndio maana inamfanya awe anafanya vitu kama hivyo, na ni kitu ambacho of course kinaeleweka kabisa kwamba sometimes wanawake wakiwaga na vitu kama hivyo uwaga kuna vitu fulani hivyo uwaga wanafanya, au kuna vitendo ambavyo uwaga vina vitendo au vitabia vinavyojionyeshaga ambavyo kidogo vinaweza kuacha mdomo wazi. So watu wamejaji kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zimempelekea, huenda imempelekea Kajala kwenda kufanya kitu kama hicho katika ukurasa wake wa Instagram, katika ukurasa wake wa Snapchat. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wanadai kwamba amemiss Harmonize. Haya bwana. Ngoja tucheki comment za wadau. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, alafu mama wa mtoto huyu ni mama wa mtu huyu. Huyu amekuja kuandika hivyo kwamba Kajala ni mama wa mtu, inakuwaje na post vitu kama hivi katika kurasa zake za mitandao ya kijamii. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Monique anasema kwamba bwana, subhanallah, anafundisha nini jamii nyie? Hivi Kajala ni mzima kweli jamani? Nasikia mwili mzima unasisimka. Haya, kwa mtu amesema bwana, asante sana Kajala, hii imenisaidia mno. Hapa kaka pale emoji ya kucheka. Kwa mtu pale anaitwa Official Esther amesema kwamba bwana, kwani jamani mnaona nini? Maana wengine hatutumii Snap. Haya, kuna mwingine anasema bwana, kiukweli kwa kuokoka huyo si ameokoka, imekuwaje tena anaposti vitu kama hivi? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, huyu ni Jennifer.90 ameandika kwamba huyo mwanamke anayenyanduliwa hapo mbona kama hana hisia yoyote, anawaza vikoba tu, yani anaonekana na jicho kavu. Haya, kwa mtu mwingine bwana, ndio maana Rose Ndauka alisema kwamba hana cha kujifunza kwa Kajala, vitu vyenyewe ndo kama hivi. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mrs Mary amekuja amecomment amesema kwamba bwana, huyu Kajala alivyoposti hiyo scene ya hii video basi angetuandikia na jina la movie. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana Marioo nadhani atakuwa ameiona hii. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, itakuwa bahati mbaya jamani, ameposti bila kupenda ila ndio ameisha tutia upwiru wengine. Haya, kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba kiukweli hapa Kajala hapa kiukweli Paula, nyie familia yenu ya ovyo sana. Na familia yenu ni ya ovyo sana na imekuwa ni takataka hivi, ndio kusema kwamba mama yako amewashwa kiasi hicho. Alikuwa anajisugua nini? Wameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sura yake inaonyesha kabisa nini anachokipenda. Kwa mtu mwingine anasema bwana, itakuwa alikuwa na upwiru sio bure. Nimecheka kwa nguvu sana leo. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mama Abdul Tarki ameandika kwamba bwana, hii mbona mbaya, huenda alilewa huyu dada jamani usiku akaiposti kwa bahati mbaya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nadhani na mkwewe pia Marioo atakuwa ameiona hiyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli ana okay, hii siwezi kuisoma hii comment kidogo imekuwa nzito. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, haya ni makubwa kweli kweli, atakuwa labda huyu bibi amelewa. So ndo hivyo, kuna baadhi ya watu wamehisi kwamba maybe kuna possibility kwamba Kajala akawa amelewa ndio maana akafanya vitu kama hivi, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwake yeye, na hatujawahi kuona kabisa bibi Kajala akiwa anafanya vitu kama hivi, na ukizingatia kwamba Kajala analinda brand yake. Of course kuna vitu vya hapa na pale vinatokea ambavyo haviwezi kuzuilika, lakini ukimzungumzia Kajala, kuzungumzia Kajala bwana, ni mtu ambaye analinda brand yake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii situation ambayo imehappen bwana, kiukweli imewafanya watu wengi sana washangae, kwa sababu sio kitu cha kawaida kabisa. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna ukizingatia pia vile vile ni kwamba Kajala ana brand deals nyingi, ni balozi wa makampuni mengi tu hapa Tanzania. Kwa hiyo lazima atakuwa anafikiria hivyo vitu vyote, kwa hiyo hawezi akawa anaposti tu vitu kiolela. Kwa hiyo ukiona kama kitu kama hiki kimetokea, ujue kabisa ni bahati mbaya, maybe kweli alikuwa amelewa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.